السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا صلى الله عليه وسلم على البيضاء ليلها كنهارها ولا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أيها الأحبة، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. فاتقوا النار فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم يجد فبكلمة طيبة. أيها الأحبة، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، tukiendelea na darsa zetu za marudio yenye kuhusiana na yale tuliyosoma katika kitabu chetu cha Usuli Sunna kadri tuwezavyo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Jabal Ahli Sunna rahimahullahu taala. Darsa iliyopita ambayo tulikuwa nayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na firaq au tawaif, firaq na tawaif. Kwa hivyo alhadhirini, kwa hisani zenu, mtu anaweza akafungua maiki yake au akaandika kwa kutuambia firak tulizozitaja katika darsa iliyopita ni firak gani na firaka gani, kadri ya tutakavyokuwa tupate kuingia kwingine, sio? Naam alhadhirin, naam alhadhirin.
Mtu anaweza kaandika kama nakumbuka ile, na tumesema mwe mnaziandika kwa sababu mambo mengine kama haya hatuna pa kuyapata kama mtu hajadhibiti kwa kuyaandika kwenye notebook yake au kwenye karatasi yake. Tulizungumzia kuhusiana na makundi mapote inaitwa firaka au tawaif ambayo yapo kwa Waislamu baadhi, hajazungumza yale, lakini mataifa ni mengi sana, lakini yale tuliyazungumza ambayo sana sana kwenye kitabu chetu shekhe wetu anatutajia mara kwa mara, ambayo ni muhimu tuwe tunayajua. Naam, alhadhirin, upo jamani, wengine mmelala usingizi bado, sio? Ni muhimu nasema tuwe tunafuatilia yale ambayo kwamba tunaambiana, ikiwemo mtu kuna kunukuu, kuandika ni muhimu, kwa sababu haya makundi au haya mapote au hizi firaq na tawaif ndio ambazo zinanasibishwa na Uislamu au zinajinasibisha na Uislamu kutokana na fikra zao. Tumezungumzia kuhusu na firka Khawarij, Rawafidh, Jahmia, Qadaria, Murjia, Mu'tazila na nyingine ahli hadithi vile tukawataja. Tafadhalini mwe mnaandika haya kwa sababu haya ni muhimu. Tukazungumzia na mengi ambayo yanahusu hao. Leo kidogo kutokana kwamba mko mashughulini sana, si watu wa kuchangia isipokuwa kalila, tutazungumza kwa ufupi jambo muhimu ambalo ningependa kama tutaweza kuliandika. Itakuwa saa ingine limerekodiwa kwenye YouTube, lakini watu wanakuwa wazito kwenda kwenye YouTube, sio ila man rahimallah. Na ningependa kama kila mmoja wetu katika darsa hasatan wawe wana subscribe na ile YouTube channel, kwamba inapokuja kitu kama hichi naye kinamletea nini notification kwamba kuna kitu kimerekodiwa au kimetiwa kwenye YouTube. Kwa ufupi ni kwamba haya ma firaka au makundi ambayo mengi wao au karibu yote ila ile tulosema ashabul hadith, haya ndiyo makundi ndiyo yamekuja na mitihani katika dini yetu, yaani yamekuja kama kwenye kitabu hicho utakuwa unataja kwamba kundi gani linapinga hivi kundi kutokana hivi, lakini kinachotakiwa tukifahamu ni kwamba hayajajitokeza kwa mpigo, yaani wakati mmoja, lakini kwa yanatokeza zama tofauti, nafsi nyingine pahala tofauti. Kwa hivyo utakuta tukitizama tarehe ya Uislamu tukiigawa kwa zama tofauti, tutakutana na kwanza kwamba kuna asili ya Uislamu, ile cream, usafi wa Uislamu tunategemea utakuwa pahala gani jamani? Mtu anaweza kutambia Uislamu hasa ile kuwa Uislamu cream safi kabisa, haujaingiliwa na bidaa ya aina yoyote, ilikuwa wakati gani?
Mi naona ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usiseme unaona, lazima uwe na itikadi safi, useme mimi naitakidi au naamini. Tuseme kuna mambo mengine tujirekebishe, tuseme mimi naona, usiseme mimi ninavyoamini. Lazima tuamini hilo.
Naam.
Hilo ni imani thabiti wenalo na kauli thabiti kwa hilo kwamba wakati wa Mtume ndiyo dini ilikuwa safi safi, wanasema safi safi, ni clear kabisa, hakuna chochote kile. Hii ina maana kwamba itikadi au akida inayotakiwa sisi tuwe nayo ni ile ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha sahaba zake. Ndio kwa maana kitabu chetu kimeanza mwanzo kabisa, atamasuku bima kana alaihi ashabi sallallahu alaihi wasallam waqtidau bihim, kushikamana na kile walichokuwa wameshikamana nacho, kwa sababu ile ndiyo pure ya Uislamu. Sasa kwa maana kwamba haiwezekani jambo lolote lile la Kiislamu ikawa sahaba hawajalijua likawa ni sahihi katika dini yetu. Hiyo maana kwa ufupi wa maneno, sio Qur'ani. Yani kipindi hicho yanatokea kipindi ile kupewa utume, kipindi hicho na kigawa maulama wanasema tokea kupewa utume mpaka karibu mwaka 37 Hijiria. Ni muhimu kuandika vitu kama hivyo, sio? Yani toka kuanza kushushwa kwa Qur'ani mpaka mwaka wa 37 Hijiria, kwa maana kwamba imekushana ile wakati wa Khulafa Rashidin. Qur'ani kwa imeshuka hadi miaka 23 ikashuka kwa sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ikishuka akiibalighisha, yaani akiwaambia masahaba, akiwabainishia, akiwawekea wazi, na wao walikuwa wanamuuliza maswala eh? Mpaka ikaja siku ikamalizika dini, ikakamilika dini, ikatimizwa na Allah neema, na akaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Na sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa rafiki la awali, yani akafariki. Na hii ni muhimu tuelewe kwamba wengine wanafahamu tofauti, ni kwamba sahaba ridwanullahi alaihim ambao ndio tunasema ndio mlango wa mwanzo katika kitabu chetu tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulullah alaihi wasallam, walikuwa inaposhushwa Qur'ani wanaisikia, na si tu kuisikia, wanaifahamu maana yake, na si tu kuifahamu. Pahala alipokuwa hapafahamu sahaba anauliza masuala, anamuuliza sallallahu alaihi wasallam. Pahala panapokuwa wao kama wametatanika wanamuuliza sallallahu alaihi wasallam. Ikisha yani wanaisikia, wanaifahamu maana yake, ikisha wanaiamini kwayo, na la mwisho wanatekeleza yale yaliyotakiwa wayatekeleze, yaliyosema fanyeni hivi, msifanye hivi, kwa sheria za Kiislamu. Sasa katika aliyoteremka kwenye Qur'ani ambayo mpaka leo yapo, lakini sisi tunahusiana na ile zama za masahaba pekee. Sasa hivi tuko kwenye zama zao, ambayo ndio tunatakiwa tamasuku bima kana lai, tushikamane na yale yaliyokuwa wameshikamana nayo hawa mabwana ridwanullahi alaihim ajmain. Katika aliyoteremka ambayo ndio yamo kwenye Qur'ani tunaposoma ni habari kuhusiana na mambo ya ghaibu. Mfano, habari zinahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, habari zenye kuhusiana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, habari zenye kuhusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, habari zenye kuhusiana na matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala, habari zenye kuhusiana na siku ya mwisho na yale yatakayotokezea na mitihani yake, habari zenye kuhusiana na janna na nar na namna alivyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika thawabu na mateso. Yote haya ni ya miongoni mwa yale ambayo yamekuja katika Qur'an na mengine yenye kwa maana hiyo.
Qur'an ilikuwa inateremka na vitu kama hivyo kwa Nabii sallallahu alaihi na Nabii sallallahu alaihi wasallam akiwabalighisha, akiwapa sahaba kuwabainishia, na sahaba akipokea mpokeo sio wa kawaida, mpokeo wenye kukushanya kwamba walifahamu, walizihifadhi na wakayaamini na wakatendea kazi. Na hapana katika historia yoyote ile. Kama lazima tu tunakumbuka jamani, tunaposema taarifa nani sahaba, lazima mjue sahaba nani, lazima mkumbuke hayo, tusije tukachanganyikiwa. Tunaposema kwamba hakuna katika tarehe penye kutaja sahaba hata mmoja miongoni mwa sahaba ambaye alikuwa ana taraddud au alikuwa ana shaka shaka na jambo lolote ile katika haya aliyotangulia tuliyoyataja. Na sisi kama nilivyosisitiza kwa ndugu yetu aliposema, tunaitakidi na tunayakini na tunaamini thabiti kwamba hawa mabwana walifahamu kile walichokuwa wanahutubiwa kwa walichoambiwa na sallallahu alaihi wasallam, yote walioambiwa. Vinginevyo wangemuuliza, na pako walikuwa wanamuuliza, kama bado hajafahamu walikuwa wanauliza, na wanataka uchambuzi katika mambo maana yake, kwa sababu haya ni mambo yanafungamana na sehemu au nyanja ya msingi katika uhai wao, katika dini yao. Na hiyo ni msingi wenyewe, ni msingi wa itikadi. Hii ni jambo muhimu katika dini yetu. Mtu hana itikadi sahihi anakuwa na mtihani katika maisha yake. Dini yote imeshuka kwa ajili ya kutupeleka kwenye itikadi, tumjue nani Allah, majina yake, sifa zake, matendo yake, tuiamini siku ya akhira, yani kama katika nguzo za imani zilivyokuja, sio? Na nini kitakachotokezea, tuamini kuna moto, kuna janna. Na yote yamekuja kwenye Qur'ani. Na tumeona kwamba hawa masahaba ambayo ndio tarehe tunaijua, tunaisoma, ni kwamba walisimama kidete, walinyanyua panga zao kwa kukabiliana na yeyote yule anayeleta mitihani. Hivyo basi, kama walikuwa hawajakinai na kile walichoambiwa na sallallahu alaihi wasallam, kwa maana nyingine, kama walikuwa hawajakiamini kile walichoambiwa na sallallahu alaihi wasallam, basi wasingefikia hivyo kunyanyua panga zao, kujitoa muhanga mali zao na nafsi zao. Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanajulikana, baada ya kusha kuelewa kile, walijitoa muhanga kwa roho zao, watoto wao, mali zao na walichojaliwa. Na hawajafanya hilo katika njia ya dini, ikawa watu hawa masahaba ni majahili kuhusiana na akida ya hiyo dini walioipiga vita, na kwamba hawajui maana yake, kwa sababu haya lazima yaelewe. Mtu kama pahala haelewi ile aulizi, jamani, sio nitabu. Kwa sababu utakuta kuna watu wengine wanasema kwamba masahaba walikuwa hawajaelewa kitu chochote katika dini yao, katika akida yao walikuwa hawaelewi, wanajinyamazia kimya. Haya si ya kweli. Mtu hawezi akapigana vita akatoa muhanga nafsi yake, mali yake, watoto wake na kile anachokimiliki, ikawa haelewi kile anachokipigania. Yeye si cha kweli. Sahaba walimuuliza sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo mengi ya sheria, lakini utakuta hayo alimuuliza mengi yalikuwa yanahusiana na mambo ya kivitendo na siyo katika mambo ya kiitikadi. Kwa maana kwamba mambo ya kiitikadi kama walivyokuwa wananilia walikuwa wanayafahamu kama ilivyokuwa. Hii ndio fatara ya mwanzo jamani. Hii ndio zama ya kuanzia kupewa utume mpaka mwaka wa 37 Hijria. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema yeye hakuwaona watu bora kuliko masahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Anasema hawa masahaba hawakumuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isipokuwa masala 13.
Kama ilivyokuja kwenye Qur'an takriban mpaka sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Na haya masala yote yamo kwenye Qur'ani, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil shahri haram, yasalunaka anil yatama, yasalunaka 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 yasalunaka, kama hivyo. Na walikuwa hawaulizi hawa isipokuwa yale mambo ambayo yanawapa faida, yenye fungamana na faida kwao, yenye kuwafaa. Kwa hivyo hakuna pahala ambapo palipotajwa jina katika majina ya Allah au sifa katika sifa za Allah, masahaba wakamuuliza sallallahu alaihi wasallam. Mfano, tunatoa mfano aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hakuna sahaba hata mmoja kamuuliza sallallahu alaihi wasallam kaifa, na tumekutana kwenye kitabu chetu, hamna masala ya kaifa wala, lakini hii tunairejea kidesign, tunafanya muraja kidesign. Hakuna iliyothibiti wala ilipotokezea kwamba sahaba mmoja yoyote alimuuliza sallallahu alaihi wasallam, vipi tutamuona rabbi wetu, kaifa? Au aliyesema kwamba wujuhu yaumaidhin nadhira maana yake kadha kadha, wote walifahamu kwamba nyuso zitamtazama rabbi wake. Na hivyo ndio ilivyopokelewa. Yadullahi fawqa aydihim, hakuna sahaba hata mmoja akamuuliza vipi itakuwa mkono wa Allah je mikono yetu? No, wote wali kama ilivyosema ndivyo walivyokuwa wanaitakidi na wanaamini na ndivyo walivyoifahamu. Hakuna aliyeuliza katika masahaba hawa katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo hayo yenye kuhusiana na ghaibu. Wote waliyachukua, waliyapokea na waliyataki na waliyafahamu vilivyo kutakiwa kufahamu. Sahaba ridwanullahi alaihim ajmain. Wakati hii ina maana kwamba sahaba, hii ni muhimu jamani, nasema tuwe tunanukuu, tunaandika, sio mtu kama pahala nataka nirejee nitarejea. Hii ina maana kwamba sahaba katika au wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa, hii ni muhimu, walikuwa juu ya akida moja, itikadi moja. Sio leo huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu itikadi yake hivi, wengine wanajigamba, wengine wanakwambia oh, msikashifu watu katika itikadi zao nini zao. No, hakuna kutumkashifu mtu jamani. Mtu kama anadhania tunakashifu watu, basi wewe darasa hizi zake. Haya ni mambo ya ukweli na uhakika. Hakuna sahaba hata mmoja aliyekuwa wakati wa Mtume, tunaposema sama, lakini wakati wa Mtume aliyekuwa yeye anaitakidi vinginevyo, mwingine na vinginevyo, wote wakiitakidi namna moja, itikadi yao ilikuwa moja. Hii ina maana kwamba sisi kama ni Waislamu, bila ya kuwa kama sahaba, basi tuna mtihani katika itikadi yetu, tuna mtihani katika dini yetu, tuna mtihani katika maisha yetu. Ikiwa hawa ndo kwa maana ninasema ni muhimu tuelewe huyu bwana kuanza kitabu chake Tamasuku bima kana alayhi sahaba, kwamba anatutakia kheri. Kama sisi hatujashikamana, hatujaitakidi, hatujaamini vile walivyoamini sahaba, basi tujue tuna mtihani, kwa sababu hakuna jambo linalotakiwa lishikamane isipokuwa asli na ile usahihi wake 100%. Ni kwa sababu walikuwa ni masahaba. Masahaba wote walikuwa wameshikamana, walikuwa na itikadi moja, hakuna mwenye nyingine. Yote kwa kuwa wao walidiriki zama ya wahi, kama tulivyosema, na wakapata sharafu ya kumsahibu sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliwafutia, aliwaondoshea kwao dhulm, mambo ya shaka shaka, mambo ya mtu kuwa ana auhamu fulani fulani hivi, ana mafikira ya maajabu maajabu, aliwaondolea kabisa. Na hii ilitokezea kama mnakumbuka tulipokuwa tunasoma darsa ya nini, nasema darsa ya qadar, ni kwamba masahaba wakizozana katika mambo mengi, lakini yote katika masaili ya ahkam. Masaili ya ahkam. Lakini kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajazozana masahaba, wala hawajabishana, wala hawajalumbana, wala hawajagombana katika masala hata moja ile yenye kuhusiana na majina au sifa au vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuelewe hilo jamani. Ndio maana tukasema hawa mabwana walikuwa wameshikamana au walikuwa juu ya akida, itikadi moja ambayo hakuna mwingine anakuwa anampinga mwenzake au anafahamu vingine na kuliko anavyofahamu, wote wakifahamu dini moja. Na hilo ndio maana tunasomeshana tuwe tunalielewa hilo jamani, muhimu. Masahaba wamebishana bishana katika masala ya mengi, lakini masala ya ahkam wamebishana katika masala ya ahkam, sio yaani wanatofautiana kwa ufupi, na tunaweza kubishana maana wanatofautiana. Mfano tunasema mtu kwenye safari huyu kafunga, huyu hajafunga. Ni kama tunasema ikhtilafu, lakini sio, japokuwa kuna jambo ambalo linakubalika, lakini tunasema walikhtilafiana katika kama hivyo. Lakini kwa bihamdillahi hapajatokezea wakazozana kama sisi tunavyozozana leo, wakalumbana kama tunavyolumbana leo, wakabishana, wakakhtilafiana, wakafanya wanafanya katika masala hata moja katika masaili yenye kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake na vitendo vyake. Majina ya Allah kama yalivyo wameyapokea na wameyafahamu, sifa zake kama zilivyo wamepokea na kuzifahamu na kuziamini, na matendo yake kama yalivyo wamepokea na kuyafahamu na kuyaamini. Hawajakhtilafiana, hakuna ikhtilafu katika hilo. Hii ni jambo sio la kawaida, unique mnasema hiyo wazungu, sio? Hii ndio uhakika ambao wameishi kwayo sahaba ridwanullahi alaihim ajmaina, walikuwa wamejumuika pamoja katika sura ya hakika, kwamba ilikuwa safi sura, yani picture iliyokuwa salama, iliyokuwa haina inhirafu, haina upotofu wowote, iko safi, haina uchafu uchafu aina yoyote ile. Hivyo ndio ilivyokuwa. Hata hivyo ilikaribia kutokezea baadhi ya inhirafu, yani kwenda kombo kombo, kutokeza katika wakati huo, lakini sasa ilishughulikiwa kwa sababu sallallahu alaihi wasallam alikuwa baina yao, ilishughulikiwa straight away. Sallallahu alaihi wasallam alitengeneza, aliweka sawa na ikawa imekatika, hamna tena, haijaendelea tena, maanake kaikata mzizi wake kabisa, haijadhihiri tena baada ya hapo, baada ya muda mkubwa, katika wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mnakumbuka katika tuliposoma kitabu kile tulikuwa tunazungumzia na masala ya qadar, kwamba katika ile kuzia katika ahadi ya Mtume sallallahu, wakati Mtume yuko hai sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba walizungumzia kuhusiana na qadar, ambao kama leo watu wanazungumzia na kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida jamani, hiyo ni itikadi, tuiamini kama ilivyo. Ilmu, kitabatu, mashiatu wa khalqu, mambo daraja nne za qadar. Elimu yake subhanahu wa ta'ala shamil, imejumuisha kila kitu. Kitabatu, kuandika kila kitu, lauhil mahfudh. Mashiatu, matakwa yake. Watu wengine wanasema nini? Utashi wa Allah. Allah sio utashi jamani, Mungu atusamehe. Tunatumia maneno ya Kiswahili lakini sio, ni matakwa. Tusibadilishe maneno. Wazee walikuwa nayo matakwa kwamba ndio mashia, lakini sasa utashi, utashi ni nasallallahu alaihi wasallam, utashi useme nini? Sio, Mungu atusamehe. Wa khalquhu, na wa huwa ijadu wa takwin, yani uumbaji wake. Kwa hivyo masahaba, baadhi ya masahaba walizungumzia, sio kuzozana, lakini walizungumza kuhusiana na qadar kama watu wanavyozungumza. Sio kitu cha kawaida, mnazungumza qadar wala hana elimu yote. Sallallahu alaihi wasallam aliwatokea akaghadhibika sana, uso wake ulibadilika. Yani wanazungumzia kuhusiana na qadar, wanajadili qadar kwa maana nyingine. Akawa Kama sisi hatujadili kazi, sisi tunasomeshana ili kuweka sawa. Kwa hivyo walikuwa wanajadili. Sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika na akawakataza kufanya hivyo, na straight away wakaachana na jambo hilo. Sio leo leo sisi mtu kumwambia anazungumzia masala mfano katika majina ya Allah subhanahu wa sifa za Allah, anazungumza alafu sema si lazima tujadili bwana. Sema wewe ujadili, hujui kitu, utajadili nini? Utakuja kupotea bure. Na sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam aliwatokea hali ya kuwa sahaba alikuwa akizozana kuhusiana na qadar, kwa maana kwamba huyu ana aya hii na aya hii, huyu ana kama hivyo. Basi kama kwamba katika uso wake sallallahu alaihi wasallam ile ghadhabu ile iliyokuwa kama nakumbuka ilikuwa umepiga wekundu kama mfano wa komamanga, sio? Akawaambia sallallahu alaihi wasallam, abi hadha amartum, mmeamrishwa hili eh? Yaani vipi nyinyi mnazipiganisha aya za kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi yake? Kwa hiyo anaambia kilichokuamrisheni nyinyi mtakuwa mkifuate na mlichokatazwa mwachane nacho, hamna haja kupoteza wakati wenu, sio? Hii hadithi inaonyesha kwamba walitokezea na vitu kama hivyo baadhi ya masahaba katika kuhusiana na mada ya qadar katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa mabishano sio yale mabishano yetu sisi, just mabishano yaliyopita hivi na hajatokeza hajakaririka tena, yani hajaja tena wakati mwingine, na kila mmoja wao katika wale baadhi waliokuwa katika hilo akawa akajirejea kwa lile jambo ambalo lilikuwa pale, na hakuna kilichopokewa kwamba sahaba yeyote yule katika wao alihuisha ile malumbano au aliyeendeleza au alikuwa na kinyongo eh, akashikilia msimamo wake baada ya kushakuwekewa sawa kwamba hili silo. Hivyo ndivyo walivyokuwa hawa mabwana, si watu wa kawaida eh. Na hawa masahaba ambao kwamba walizozana katika masala ya qadar, na wao hao ndio waliokuja wakawarudi hilo kundi lilokuja kuchomoza wakati wa mwisho masahaba, tuliosema kundi katika makundi ya kuitwa jina la Qadaria, na wakajiweka mbali. Kama mnakumbuka katika darsa ya nini, darsa za Ijumaa, ile hadithi yetu ya Jibrili, riwaya ya Imamu Muslim imeelezea sababu ya kuja ile hadithi ambayo kwamba watu walitoka wapi? Iraki huko Basra, walitokea huko Iraq wakaja kukusudia kufanya umra au haji, wakasema wakatamani wakutana na mmoja katika masahaba, yani wakutana na mmoja katika watu wenye elimu. Masahaba ni watu wa elimu na watu ambao tunataka tuwafuate, wapate kumuulizia na masala ambayo wamesema kule kwetu sisi Iraq wamechomoka wamechomoza watu ambao wanakataa qadar na wakamkutana na Ibni Umar radhiallahu anhuma. Ibni Umar ndo akaja tena ile hadithi ya Jibril akasema, nimemsikia babangu akisema kadha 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 kadha, na akawaambia mwisho kama waambieni hao jamaa huko wanaokataa qadar kama mimi niko barii nao. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Na vile vile ilitokezea katika baada ya Mtume kisha kufariki na Abubakar, katika zama za Umar bin Khattab radhiallahu anhu warudhahu, kwamba baadhi ya matukio yalitokezea, lakini matukio moja mawili matatu, na hayo matukio yalitokezea yakapotelea mbali, hayajatokezea tena, kwa sababu Umar radhiallahu anhu alikuwa yeye anadili na jambo kwa maana linavyotakiwa kudiliwa. Mmoja katika watu alikuwepo kwa wakati ule, alikuwa yeye anaulizia kuhusiana na mutashabi al-Qur'ani. Mutashabi kama tumekutana na aya ile katika Ali Imran, sura dini ya 3 katika Qur'an. Ma tashabaha minhu ibtigha fitnatu ibtigha ta'wili. Wana watu kama hivyo wanafuata ayat mutashabih. Tumekutana tukaeleza tafsiri ya mutashabih na tukaeleza tafsiri ya muhkam. Omar akamcharaza viboko mpaka akatubia, akaachana jambo lile. Huyu alikuwa ni mmoja katika hivyo, sio? Alikuja Madina, akawa na vitabu, akawa anaulizia kuhusiana na mutashabi al-Qur'an. Habari ikamfikia Omar, akampelekea habari, akasema mleteni hapa. Akamtayarishia nini nasema hii ya mitende. Alipoingia akamka kitako, akamwambia we nani? Akamwambia mimi fulani fulani, sio? Omar akamwambia na mimi Abdullahi Omar, na akamshughulikia kwa kumchapa chapa majani ya mitende mpaka akapata habari yake. Akamwambia basi ya Amir al-Mu'minin, ile mtihani nilikuwa nayo katika akili yangu basi imeshaondoka. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hii ni kwa ufupi inatuwekea wazi, na hii ndio lazima tuiamini, tuitakidi kwamba katika wakati huo kuanzia kushuka kwa Qur'ani mpaka kumalizika ahadi ya Khulafa Rashid ambao ni mwaka 37 Hijiria, ni wakati ambapo kwamba hapajakuwa na bid'a wala upotofu wa aina yoyote katika itikadi, hasatan sisi tunazungumzia itikadi, tuzungumzie mambo mengine. Of course katika mambo mengine hakuja kuwepo, lakini sasa sisi tunashikamana na itikadi kwa sababu kilichotokezea kilikuwa kimeshughulikiwa kwa kuwekwa sawa, kwa kutengenezwa, kwa kuwekewa watu ubainifu kwamba hivi sivyo unavyofahamu. Kwa hivyo hiyo ni fatara ya mwanzo ambayo kwamba ilikuwa inahusiana na usafi wa itikadi waliokuwa nayo sahaba ridwanullahi alaihim ajmain. Wamechota walichojaliwa kuchota kutokana na kisima safi kabisa, yani kutokana na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hao ndio walikuwa masahaba. Kwa hii ina maana kwamba ndio kwa maana tunasema na repeat na kurejea rejea na kariri kwamba huyu mwandishi wetu kitabu chetu aliposema kwamba mlango wetu wa mwanzo atamasku bima kana alayhi ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kushikamana yale yaliyokuwa ni usuli sunna indana. Atamasku anasema msingi wa sunna, manake wa itikadi kwetu sisi, yani ahli sunna wal jamaa, tofauti na watu wengine, sio wengine wanakuwa na misingi yao mingine, si ndio? Ni mtihani kwa sababu baada ya masahaba, yani kwa sisi kushikamana na sahaba, kwa sababu kama sahaba alikuwa na itikadi moja pekee, hakuja. Lakini leo watu wana itikadi nyingi, sio kutokana na vile falsafa ilivyotuchota na sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na ubishi tulio nao. Ndio kama tunakumbuka kwenye kitabu chetu anasema usuli sunna indana, msingi usuli wa sunna itikadi indana kwetu sisi, maanake kwa ahli sunna wal jamaa, atamassuk bima kana alai ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam, kushikamana yale waliokuwa wameshikamana nayo asahaba wa rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliipata vile ilivyotakikana kupatikana. Usafi wa itikadi yetu sisi ni kwamba lazima iwe kama itikadi ilikuwa nao sahaba. Sahaba alikuwa na itikadi moja, hivyo kwa maana kwamba sisi leo tuna itikadi zaidi ya moja, maana yake kuna mtihani katika maisha yetu. Na sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho kwamba alikuwa ameshikamana nacho sahaba ridwanullah ndiyo mikiasi anatuambia, ndiyo kipimo. Hivyo basi wenye kushikamana nacho wao na wameshikamana ndipo sawa. Kwa sababu hicho ndio alichofundishwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, hicho ndio alichokipokea kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hicho ndio alipokipokea kutoka na wahi ulivyoteremka. Kwa hivyo hiyo ndiyo jambo ambalo tulielewe Na sio tulielewe kwa kudhania kama nilivyosema, wengi wetu kwa kama hivyo, lakini jambo linalokuwa uhakika na yakini nalo sema hivi ndivyo ninavyoamini, ndivyo ninavyoitakidi, yakini na uhakika kwamba sahaba walikuwa watu ambao kwamba wana itikadi moja, hakuna itikadi tofauti. Ukisikia mtu akisema leo fulani sijui kundi fulani, kama tulivyoona kundi fulani naamini hivyo wanaitakidi hivi, ujue hapo kumeharibikia. Yeyote anavyoitakidi, je, sahaba kaitakidi hivi? Ah, sahaba hajaitakidi, basi hiyo yako sio. Na hii ndio kitabu chetu Usuli Sunna kinaelezea mambo hayo. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi na muhimu tulielewe, na nasema tuwe tunaliandika, hasa mtu likasaidia katika maisha yako. Una haja kulumbana na mtu kama tulivyokutana kwenye kitabu anaelezea hilo, una haja kujadiliana na mtu, una haja kugombana na mtu. Hili jambo sahaba amelijua, basi shikamana nalo, iwe la itikadi, iwe la ibada. Hii ibada tunaifanya mimi, sahaba wanaijua, basi shikamana nalo. Kama hawaijui, basi iache, kwa sababu itakutesa. Kwa hivyo hapajakuwa na mtihani wa itikadi ambazo ziko leo wakati wa zama za Mtume mpaka kumalizikia zama za Khulafa Rashidin, ambayo hiyo ndio fatara zama, hiyo ndio kipindi cha mwanzo cha historia ya kudhihiri kwa bid'a, kwamba wakati huo palikuwa hapana bid'a yoyote ile, na hii kilichodhihiri chochote kile kilishughulikiwa straight away, kuanzia hapo mpaka kumalizika zama za Khulafa ambao ni mwaka wa 37 Hijiria. Baada ya hapo tutakuja kuona labda darsa inakuja kuanzia mwaka huo wa 37 Hijiria mpaka mwaka 100 Hijiria. Kwa hivyo kama kuna suala, kuna nini mtu anaweza kauliza, hiyo ndio darsa yetu ya leo. Kama kuna mtu anataka maswala anaweza kauliza, sio? Alhadhirin, sisinzie sinzie, sio muda, mnajua muda wenyewe mdogo mzito, lakini ndio tuwe na umuhimu wa kufahamu haya mambo, kwa sababu mambo ni muhimu sana na sio kila pale tunaweza tukayapata. Jitahidi kama kuna mtu ana swala pale hajafahamu anaweza kauliza, sio mna atafungua nini maiki yake au ataandika atakapojaliwa. Naam, alhadhirin, tunazo dakika kama dakika 5 7. Kama mtu ana swala ni pahali hajapafahamu anaweza akatoka akaulizia, sio? Na mahadhirin, msisinzie jamani, kama kuna suala au nini mtu anataka kuuliza pahala hapajafahamu kitu chochote, sio? Ni muhimu tuwe tuna kijidaftari hivi unaandika ya mambo, sio kwa sababu ni muhimu sana, sio? Si kila pahala tunaweza tukapata vitu kama hivi, historia kama hiyo tunaweza tukapata yenye uthibitisho kwamba ambayo inatoka ina lengo la kutufanya sisi tuwe na uyakini kwamba chochote kile ambacho kwamba walikuwa wameshikamana nacho sahaba ndiyo kicha kushikamana nacho, sio falsafa ya aina yote ile. Wao wamesema Wao wamesomeshwa, wao wamefahamishwa, wameelekezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao ilikuwa kwa wao itikadi, dini safi kabisa, haijaingiliwa na kitu chochote kile, maana haijaingiliwa na uzushi wa aina yoyote. Na kama sisi hatuko tayari kushikamana au mtu ambaye yoyote yule anacho kiitakidi au kiamini kinyume na vile walivyokuwa kiitakidi na kiamini sababu, basi tujijue kwamba kuna tatizo hapo. Wale ni rijal, ni mabwana wa kweli kweli ambao walikuwa wakimzunguka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio alikuwa akiwasomesha kama tulivyoona katika kitabu chetu. Wanaulizia sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza kwa sababu walielewa yale masuala yao, ukiyafuata utakuta ambayo tumeyasoma kwenye kitabu, utakuta kwamba hawa watu wameelewa vile inavyotakiwa ieleweke. Maanake hawawezi wakafikia wakamuuliza sallallahu alaihi wasallam, tutamuona Rabi wetu akhira sisi? Halafu leo mtu anakuja kukataa, anasema Mungu hawezi kuonekana. Hawa watu wamemuuliza sallallahu alaihi wasallam, na sallallahu alaihi wasallam akawajibu mtamuona. Sasa atakuja mtu leo anakwambia haiwezekani kuonekana. Sasa wewe na wewe sahaba waliomuuliza sallallahu alaihi wasallam na sallallahu alaihi wasallam akajibu, wewe unajua zaidi kuliko sahaba kuliko Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi unajua kuna mtihani tunayo, sio? Hilo ni jambo la muhimu la msingi jamani, tulielewe na tunasomeshana na tunafanya marudio na marudio kwa sababu ni kitu muhimu. Hawa mabwana sahaba sio wa kawaida. Hawa Allah aliwachagua, aliwafanya ikhtiyari, sio ya kawaida. Uchaguzi wake subhanahu wa ta'ala hatuwezi tukaelewa, lakini kuna hikma na kuna nini kuwachagua hawa kumzunguka sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyosema Ibn Abbas yule kwamba hawa ni watu ambao kwamba ni bora, walikuwa wanauliza masuala kama tulivyoyataja, masuala machache, sio kama leo sisi mtu anauliza masuala tele, mwenyewe unashtuka, saa ingine unatoa macho, vipi wewe? Lakini waliuliza masuala kwa mambo ambayo yatawanufaisha, ambayo yote yamesajiliwa kwenye Qur'an. Hao ndio walikuwa masahaba. Na sio kwamba walikuwa wanaogopa kuuliza, kwa sababu mtu haulizi kwa jambo hajalifahamu. Na kama hivi tunasisitiza jamani, kama mjafahamu ulizeni. Sasa wao kwa kuuliza kwa hawajafahamu, lakini walichokifahamu kwa wasichokiuliza, maana kwamba walikifahamu vile inavyotakiwa ifahamike. Ndio kwa maana wakakiamini, wakakiitakidi na wakakitendea kazi na wakakipigania, wakakitetea kwa hali na mali mpaka wakapata wengine shahada fi sabilillah. Tumuombe Allah tuzuku na sisi shahada katika sabili yake subhanahu wa ta'ala. Naam, alhadhirin. Kabla tujamaliza nini kufunga, kama mtu ana swala nini anaweza kauliza, msiwe kimya sana, sio? Muhimu kwamba mwe mnayafahamu haya yanasema, mnayaandika na mnayadhibiti kwa namna moja au namna nyingine. Haya ni muhimu, haya ni muhimu tunayosema. Na kama mtu atakuwa anataka kumfuadia mtu kitu, basi haya ni muhimu kuwafuadia Waislamu wayaelewe kwamba sahaba radhiallahu anhum jamian hawakuwa na itikadi tofauti, hawakuwa na akida tofauti. Itikadi yao ilikuwa moja tu, kwa sababu wamefundishwa na sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio kwenye Qur'ani wameielewa Qur'ani, wameifahamu, wakaiamini na wakaitakidi na kuitendea kazi, na hivyo ndio wamekufa kama hivyo. Na Muislamu yeyote yule atakayekuwa ana itikadi kinyume na aliyokuwa nayo sahaba, basi huyo ana mtihani. Na hii tunasomeshana hii historia kutokana na kwamba tuelewe kwamba kama umeelewa mlango wa leo, marudio ni kwamba hapajakuwa na uzushi wa aina yoyote ile katika mambo ambayo tumeyasoma kwenye kitabu, Kusema kwamba Allah haonekani, sijui Qur'ani makhluku, sijui nini sijui nini. Hapajakuwa na vitu hivyo wakati huo tokea kushuka kwa Qur'ani mpaka mwaka 37 Hijri, yani kumalizika takriban zama za Khulafa Rashidin. Hapajakuwa na jambo lolote lenye kusemekana leo ambao yapo au tutakuja kuyaona mbele yaliyozushwa na wazushi. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, muhimu sisi tuielewe, na kama umeielewa na umepata imani hiyo, basi mpelekee unampenda. Na hata kama mtu mwingine umpendi, mpelekee hasa akafaidika. Kwa sababu inaonekana mtu tukae chini ndio tunajitizama, jamani, kwa nini huyu anasema anaitakidi hivi, anaitakidi hivi? Wapi pa kurejea? Marejeo yetu ni wapi? Sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wanaitakidi nini? Hiyo ni muhimu katika maisha yetu jamani, tujue. Tuta watu wanalumbana, wanasema hivi, wanasema hivi, wanamkosoa huyu, wanamkosoa yule, wanamsema hivi. Sasa wapi pa kurejea? Qur'ani hatuielewi wala hatuwezi kuielewa. Mtu analeta Qur'ani ya tafsiri anavyotaka yeye, kwa sababu ya tunajifanya mabingwa. Sasa masahaba ambao ni lugha yao, hakuna yeyote yule katika dunia alikuwa anajua Kiarabu zaidi ya Rasulu na masahaba zake na Qur'ani kuifahamu. Leo anaweza katoka mtu yeye akawajifanya ni bingwa wa lugha ya Kiarabu, akamwambia lugha ya Kiarabu balagha yake sijui ni nini sijui nini sijui nini. Habibi, hawa sahaba walikuwa hawajui balagha. Na hiyo masala ya balagha na nahwu na nini, haya ni mwanafunzi wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja kabla hakuja kuwepo na nahwu wala nini, sio nahwu na nini zimetungwa baadaye. Kwa hivyo ni muhimu haya ninayosema tuyaandike, tuyarejee na kurejea rejea, kwa sababu yanakuja kidogo kidogo. Hii ndio imeanza fatara ya mwanzo, kuanza kutokea mwanzo mpaka mwaka wa 37 Hijria. Hapajakuwa na uzushi wa aina yoyote. Tunaposema uzushi katika itikadi, hapajakuwa na mwenye kusema sijui Qur'ani makhluk, hapajakuwa na mwenye kusema kwamba Allah hataonekana, hapajakuwa na kusema kwamba Allah hana mkono, mkono wake maana yake neema sijui nini sijui nini sijui nini, hakuna. Hapajakuwa na uzushi wa aina yoyote katika hayo ambayo leo yapo na watu wanayatetea wanayazungumza. Lakini je, jamani, hawa masahaba ndio kweli walikuwa hawaelewi kilichokuwa kiambiwa? Na kwa yakini kwamba walikuwa wanaelewa Qur'ani na shuka, wanakielewa wanachoambiwa, kwa sababu walikuwa Qur'ani na shuka na wanaambiwa direct na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ni nyinyi masahaba. Na sisi hatuwezi tukaingia kwenye khairia hiyo ubora isipokuwa tuwe kama masahaba. Naam alhadirin, kama hakuna kitu tupate kufunga wakati, sio dakika zetu 45 tumezichukua, si haba. Lakini ninapenda ni mwe changamfu, mwe mna nini, mnachangia changia, mwe wachangamfu, msilale, sio msilale, mwe changamfu, muyaandike, muyarejee rejee na muyafahamu, na pahala mtu hajapafahamu kwa hisani zetu tuwe tunaulizia, tusione tabu. Na tuulizie, tusione tabu. Muhimu kuuliza, tukusoma, tuwe na ulimi wenye kuuliza. Naam alhadirin, mupo?
Naam, tupo ustaz.
Ni wakati mgumu takriban fulani kwetu, sio kutokana kama ni saa 11, lakini leo ndio time hatuna, ndio baada ya swala alfajiri, hatuna wakati mwingine, sio? Kwa hivyo ilivyokuwa, kama hakuna la ziada, tutasema.